Kunapotokea mtafaruku au kutoelewana na watumishi, ni wepesi sana kufikia wazo la kumwazimia mtumishi, kutomtaka kuendelea na utendaji wa kazi katika halmashauri husika, au kabisa kumjengea fitina ili mtumishi yule afukuzwe kazi. Naombeni waheshimiwa madiwani katika halmashauri ya Sikonge ili wazo lisiwepo. Aidha, zipo taratibu ambazo huwa zinachukuliwa kwa mtumishi yote pale anapokosa hatua za kumchukulia kinidhamu.
Watu wanahama hapo wanaenda kufanya kazi Nairobi, wamehama, wamekwenda kwenye mashirika, wamehama, wameenda wizarani, wameenda ofisi ya waziri mkuu, wameenda wizara ya afya, wameenda TAMISEMI, jambo ambalo replacement, wale wanaokuja kuziba hizo nafasi hakuna. Kwa hiyo nani ambaye mnayemshawishi kuja kufanya hapo kazi Sikonge aje kirahisi? Hata ambao wanapangiwa kama replacement, wengine wanabadilisha juu kwa juu hata kabla hajaripoti. Ninataka niwaambie hii ili nyie waheshimiwa madiwani mjue jinsi utaratibu ulivyo sasa hivi, kwa sababu hiki ambacho umekisema hapa mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa ni sahihi pia kwa wilaya yetu. Hizi kazi hatufanyi na malaika, tunafanya binadamu, na binadamu hatuko wakamilifu, tunasaidiana kurekebishana. Wengine bado vijana sana, wanatakiwa kuendelea kuelewa na kusaidiwa. Hii aliyosema wakuu wa idara watimize wajibu, kila mtu afanye kazi yake. Mtu ana makosa, kuna sheria, kanuni na taratibu za kazi za ajira, na wengine hata ni ngumu, kwa sababu wengine hata kuropoka, kwa sababu hata uwajibikaji wao kwa baadhi ya wengine, hata watumishi wengine kada zingine ni ngumu, hata kama maamuzi yatapitishwa hapo.
Lakini niwaombe tuwe wa kweli sana pale tunapokwenda kutatua migogoro ya wananchi wetu. Sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu viongozi waliotangulia wamesema mengi ya kiserikali, lakini rai yangu kwenu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tukatende haki na usawa kwenye wilaya yetu ya Sikonge. Naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Kachapeni kazi kwa haki na usawa. Tuwe wa kweli kama tunavyomtanguliza Mungu. Kabla ya kuanza baraza letu, kuna dua inayosomwa. Yote hayo ni kumtaka Mungu awe karibu na sisi, ili yale tunayoyatenda kwa ukweli na kweli yakawe kweli katika halmashauri yetu. Asanteni sana.
Waheshimiwa madiwani, katika mwaka wa fedha wa 2021 halmashauri imepanga kukusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 3, ikiwa shilingi bilioni 2.7 ni mapato huru na shilingi milioni 329 ni mapato fungwa. Hadi kufikia tarehe 31 Machi ya mwaka 2021 tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1.3, ambapo mapato huru ni shilingi bilioni 1.2 na mapato fungwa ni shilingi 68 milioni, ambayo ni sawa na asilimia 47 ya makusanyo yote ya lengo la mwaka mzima. Kwa kuangalia asilimia hiyo inaonyesha bado tuko chini sana, hivyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kufikisha asilimia 100 kwa mapato yote kwa ujumla. Tuna upungufu wa asilimia 53. Hivyo nitoe maagizo kwa mkurugenzi wa halmashauri na wataalamu kujipanga na kuchukua hatua ya makusudi kuhakikisha mapato yanaongezeka ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, kwani bila mapato ya kutosha hatuwezi kutoa huduma stahiki kwa jamii. Pia naomba kusisitiza makusanyo yote ya halmashauri yakusanywe kwa kutumia mashine za kielektroniki na kwa uaminifu bila kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Katika mapato huru ya halmashauri yaliyokusanywa ya shilingi bilioni 1.2, halmashauri imechangia kiasi cha shilingi 280 milioni kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo. Hii ni sawa na asilimia 33 ya lengo la mwaka la kuchangia jumla ya shilingi bilioni 1.0. Hivyo hatuna budi kuongeza jitihada za dhati katika ukusanyaji wa mapato yetu ndani ili tuweze kuchangia asilimia 67 inayohitajika katika kufikia tarehe 30 Juni ya mwaka 2021. Waheshimiwa madiwani, asilimia kubwa ya watumishi wetu wameendelea kuwahi kudumu kazini na kutekeleza majukumu ya kila siku ya kutoa Mkurugenzi mtendaji kwa kuendelea kuwasimamia watumishi wote kwa usawa na ukarimu na kupelekea wananchi wetu kuendelea.
Kila kilio kina mwenyewe. Kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Sikonge, kilio kikubwa ni maeneo ya wafugaji. Wafugaji hawana maeneo ya malisho, wamechoka kuishi kama wakimbizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakumbukwa ilikuwa ni mwaka jana tulishaandika muhtasari wa kupitisha maeneo ambayo yamekosa sifa, na muhtasari ulishaenda mkoani, na tumehoji mara kwa mara tukaambiwa kwamba muhtasari uko ofisi ya katibu tawala, lakini leo kwa taarifa za katibu wa mbunge tunaambiwa kwamba hakuna muhtasari wowote. Shida ni nini? Sasa nataka leo mkurugenzi atuambie maeneo ya wafugaji yanatengwa au hayatatengwa.
Azimio namba 2. Hoja inasema hoja zote za mkaguzi wa ndani zinazowezekana kujibiwa ifikapo robo ya 4 2020 2021 ziwe zimejibiwa na kufungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dakika chache tu zilizopita tumepata salamu za mwakilishi wa rasi ambaye kwa msisitizo mkubwa na sisi kwa aibu kubwa tumepokea taarifa ya kupokea hati chafu ambayo tulikuwa tunaifahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa maelekezo yale upande mwingine mimi niseme halmashauri yako ya wilaya Sikonge kupata hati chafu ni aibu pamoja na kwenye baraza hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, napata shida kidogo. Baraza lililopita na hili baraza la leo sijakutana na ajenda ya kupitia taarifa za mkaguzi wa ndani, mabaraza mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema kwamba kuna hoja zilizojibiwa na ambazo hazijajibiwa na kufungwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaonekana ni watu ambao hatujui chochote zaidi ya kamati yako ya fedha, lakini mwisho wa siku hoja hii ndio inayotuweka pabaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani ashinikize ili hao watu wahusika wajibu hizi hoja kwa wakati?
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili nadhani lilishaulizwa katika vikao mbalimbali na katika maeneo mbalimbali, wakati likiulizwa lilikuwa na majibu ambayo yalikuwa yakitolewa ya kuonyesha kwamba utaratibu huu upo, lakini una taratibu zake ambazo zinaendelea kufuatwa ili hapo itakapokuwa imefikia basi itakuja kutaarifiwa. Mchakato huo bado tunasubiria ngazi za kuu za kutoa maamuzi kwamba maeneo gani haya yatengwe na maeneo gani haya yatengwe kwa matumizi fulani na matumizi fulani na matumizi fulani. Tunasubiria mchakato utakapokamilisha kutoka ngazi za juu kutuletea, tutawasilisha kwa waheshimiwa ili kazi hiyo iweze kufanyika na mwishowe maeneo hayo yaweze kutengwa. Lakini kwa sasa hayo maeneo yanaendelea kama ilivyo kawaida, kama yalivyotengwa kwa ajili ya maeneo ya hifadhi na sehemu nyingine, mpaka hapo tutakapopata maelekezo kutoka ngazi za juu. Asante.
Kwa watumishi ambao wanaenda vizuri, amekosea kwa bahati mbaya, huyo sawa, lakini sio kwa mtumishi kama hivi dhahiri kabisa, uzembe wa hali ya juu na dharau ndani yake, alafu baraza tunakaa kimya, kitu ambacho haiwezekani mwenyekiti, haiwezekani. Hatutatenda haki kwa nafasi zetu. Sasa kwa tafasiri nyingine, wakuu wa idara hawa wanaweza kaogelea kauli ya afisa wetu kutoka mkoani. Sio tafasiri ya afisa wetu, tafasiri yake sio hivyo. Sasa kama makosa haya yamejitokeza kwa mwanasheria, ni kweli ni mambo mengi tu. Sasa mimi niongezee mheshimiwa mwenyekiti, hata mheshimiwa Ngamba ile aliyehoji kutokuletewa mabadiliko ya mawalaka, na hii kwa wakuu wa idara wote ikiwepo na mkurugenzi, mnapopata mabadiliko ya mawalaka kutoka huko juu, jamani, muwe wepesi kutuambia kwamba jamani, kutokana na mabadiliko haya tulikuwa tunakwenda hivi kupitia waraka huu, sasa kuna mabadiliko kupitia waraka huu. Tunajua waheshimiwa madiwani, kuliko mheshimiwa diwani anasimama hapa anahoja, anaonekana kituko, yaani kama vile umemtegea bomu, kitu ambacho hatuwezi mheshimiwa mwenyekiti kuvumilia jambo kama hili. Katika hili tusiruhusu mwanya huu. Wakuu wa idara wako hapa wanasikia. Mabadiliko yanapojitokeza ni haki yetu waheshimiwa madiwani tufahamishwe tena haraka, tujue, ili kwamba tunaposimama kuhoji basi tuwe na utaratibu na kuliko kuonekana diwani kituko.
Kwa baraza, ukiacha hili baraza lililokwisha, hatujawahi kuwasilisha lile baraza. Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Hamsini ndio tulikuwa tunawasilisha taarifa hizi, lakini ilitolewa utaratibu namna ambavyo taarifa hii inapaswa kuwasilishwa. Inapita kwenye kamati ya ukaguzi, kwenye vikao vya management vya wataalamu, lakini pia inakuja kwenye kamati maalum ile ya madiwani ya kamati ya fedha kwa niaba ya madiwani wote kwa ujumla, kwamba iliyokasimiwa kusimamia Masuala ya fedha, na ndiyo maana inajadili pia taarifa za fedha za kila mwezi, inajadili taarifa za utumishi za kila mwezi, lakini pia na taarifa za manunuzi na taarifa zingine kwa namna zinavyowasilishwa kwenye ile kamati ya fedha. Na yale ambayo yamejadiliwa kwenye kamati ya fedha kama jinsi ilivyokasimiwa, kamati ya fedha inapojadili ile taarifa ya ukaguzi pamoja na taarifa zingine, inakuja na maazimio hayo kama hiyo ambalo kamati yako ya fedha ilivyowasilisha na kutaka kujua kwamba hoja zile zinahakikisha kwamba kufikia robo ya mwisho ya robo ya mwaka huu ziwe zimejibiwa na kufungwa. Kwa maana hiyo kwamba kamati ya fedha ndiyo ambayo inajadili kwa kina na inawasilisha kwenye baraza hili sasa yale ambayo kama maagizo ambayo mlikuwa mmeyatoa kwenye kamati ile ya fedha.
Lakini pia tunawapongeza sana waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yao yote wanaofanyia kazi kuhamasisha utengenezaji wa haya maboma. Haya maboma sio kwamba yanaharibika, hayaharibiki kwa sababu sio kwamba yatachukua muda mrefu sana ili yaweze kutengewa fedha. Kilichopo ni kwamba inakwenda na bajeti. Bajeti ambayo inatekelezwa kwa mwaka fulani inaangalia vipaumbele vingi sana, lakini vipaumbele vinaanzia kwenye ngazi kule chini kabisa kwenye kitongoji. Kwenye kitongoji wanapofika wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri wanapitia viporo vyote au maboma yote ambayo yaliyoko pale, ili baadaye yaingie kwenye bajeti. Yakishaingia kwenye bajeti yachambuliwe, yaone yapi yaweze kutekelezwa na yapi yasitekelezwe kulingana na ceiling au ukomo wa bajeti uliokuwepo kwenye kipengele hicho. Sasa kwa kufanya hivyo ni kwamba kwa vile maboma haya ni mengi na kwa vile miundombinu ni mingi ambayo imejengwa na bajeti ile ni finyu, haiwezi kutekeleza yote kwa 100% kwa wakati mmoja kulingana na ule ukomo, yanatekelezwa kwa awamu. Kwa hiyo kama ilikuwepo 50 kwa mfano, katika awamu hii yatatekelezwa, yataingia machache 10, na mwingine yatatekelezwa mengine machache, itakwenda hivyo hivyo hadi yatakamilika yote kwa 100%. Kwa hiyo hii ndio ambalo utaratibu ambao tunausimamia katika halmashauri kulingana na bajeti na ukomo wa bajeti. Ukamilishaji wa 100% hauwezekani kwa sababu ya vipaumbele vingi. Sasa badala yake tunachukua kidogo kidogo na tunahakikisha kwamba vile vidogo vidogo tunakamilisha, tunakwenda navyo, hatimaye tuweze kukamilisha hayo viporo vyote kwa 100% kadri muda unapokwenda kutoka mwaka wa fedha hadi mwaka mwingine wa fedha.